Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini simu yako inakuwa slow? Na je, umeshawahi kujiuliza kwa nini simu zetu zinakufa haraka? Simu inaweza kusurvive miaka miwili, miaka mitatu, hamna kitu. Kwa nini? Twenzetu kwenye video hii nitakueleza kila kitu. YouTube yako ya leo, WhatsApp yako unaotumia leo, Instagram yako unaotumia leo ni tofauti kabisa na Instagram ambayo utatumia mwakani. Program hizi ambazo tunazitumia kwenye simu zetu kila baada ya muda fulani zinakuwa zinaboreshwa. Kwa Kiingereza wanasema update. Update maana yake ni kuongeza baadhi ya vitu. Kwa mfano kama WhatsApp zamani ilikuwa huwezi kuweka status audio, kwa sasa unaweza kuweka. Kwa mfano zamani ilikuwa WhatsApp huwezi kuweka status kitu fulani, lakini sasa unaweza kuweka. Pengine zamani WhatsApp ilikuwa hakuna grupu, lakini sasa wameongeza. Au pengine YouTube zamani ilikuwa hakuna kitu fulani, lakini sasa kimewekwa. Hichi kinachowekwa au hichi kinachoongezwa, hichi hakiishii kuongezwa tu, maana yake kinaongeza ukubwa wa ile program unayoingiza kwenye simu yako. Ikiwa ni WhatsApp inaongeza ukubwa, ikiwa na Instagram inaongeza ukubwa, ikiwa ni YouTube inaongeza ukubwa, hivyo hivyo. Sasa simu unayotumia leo ina support WhatsApp yako, inakwenda fresh, haina shida, au YouTube au kitu chengine. Sasa baada ya muda fulani program hizi, iwe YouTube, Instagram, Facebook au application yote unayoitumia, ikifanyiwa update, ikiongezwa kitu, unapoingiza kwenye simu yako ni vitu viwili haviendani. Kivipi? Ile simu yako ilikuwa ina uwezo fulani, lakini program sasa imeshaongezwa baadhi ya mambo fulani, ukiingiza kwenye simu yako, hapo lazima kutatokea kitu tu. Ni mawili, simu yako itakuwa slow au simu yako itakufa moja kwa moja. Kwa lugha ya haraka ni kwamba simu yako unayotumia haikutengenezwa kuchukua program za mwakani, na baadhi ya program hawa ndio wao kila baada ya wiki ukifungua tunaambiwa update, update, update. Maanake wao kila siku wanaongeza kitu, na wanapoongeza kitu hawazingatii kwamba wale tuliowauzia simu, simu zao ni ndogo, tutaziharibu. Hilo wao hawazingatii, kwa sababu katika hizi update wanazofanya kuna sababu za kibiashara. Maanake wakikupachikia program kubwa, simu yako ikiwa slow, utawaza hii simu inanihangaisha, nikachukue simu nyingine. Hichi ndio wanachofanya, na ndio maana simu zetu zinakufa haraka sana. Wanatuletea maprogram mazito, ma-update mazito, muda mwingine update mwingine hazina hata maslahi, lakini unaona wanazileta. Na kibaya zaidi, huwezi kuzikwepa hizi. Muda mwingine unapojaribu kutumia WhatsApp kusema mimi sitaki kuupdate, au YouTube sitaki kuupdate, huwezi kukwepa. Hiyo program itakuwa inakwenda shaghala baghala tu. Hutopata WhatsApp mzuri, hutopata YouTube mzuri. Kwa hiyo huna ujanja, lazima uende kwenye update. Hii ndiyo sababu simu zetu za miaka hii tulionayo haiwezi kusurvive kama simu za zamani. Zamani simu zilikuwa zinaweza kusurvive mpaka miaka 5, lakini kwa sasa simu ni wastani wa mwaka moja, miaka miwili, kwa sababu hawa jamaa wanazitwika nondo hizi simu. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Na kama ndio kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali lolote unaweza kuja sehemu ya comment ukaja kuuliza. Bye bye.